Shukuru Muumbaji wetu kwa wema uliona umetuongoza.
Na tunazidi kuambia kwamba katika siku ya leo, katika siku ya Jenifa, tunataka kushuhudia tukio kubwa la kihistoria. Kwa kweli nilizungumzia kiundani kwa sababu watu wataona, maana nikizungumzia kusema kumbe ni hivi, hawatakuja.
Tunaona hapo mafundi mitambo yetu ni kama watu Mambo yanazidi kupendeza namna hiyo. Wanapoingia hao tena wanajiandaa wengine jamani. Haya sasa. Kwa hivyo kipindi wanaingia mabrothers pamoja na wapiga show. Wakiwa
Fursa ya kuwapa majina.
Sasa kaa ukielewa uko hewani na Kabengo TV. Haya sasa, haya sasa, baba, haya sasa. Hapo ndipo penyewe. Mambo wanazokea mahali wanapoenda kuketi, huku wakiambatana na wapiga show na mabrothers wao, huku taratibu. Tunaomba watu mlio nje muweze kuinua ukumbini ili kusudi muweze kuangalia ni kipi kinaendelea. Najua na kuomba DJ sasa niandalie. Jamani, anayejua mimi ni mgeni.
Naomba kuwatafutia viti hao wapendwa.
Kanda ya
DJ tulia. DJ tulia kwanza. Kipindi kilichoko hewani sasa, kabla hatujaomba na kabla hatujaendelea, tunamruhusu bibi harusi kwanza, ili kusudi mtarajiwa aende amfunue mtarajiwa mwenzie. Akimpatia basi moja kwa moja wote wanaketi mahali pake, alafu mambo yanaendelea. Bibi harusi ndio kibao cha kwenda kumtafuta mwenza. Leo ukikosea ugenda niwe nyine ukafundila baliko gera niwe nyine. DJ twende kazi.
Ni ng'ombe ngapi mtadai? Mwambieni mjomba ajiandae tena, baba mkwe amekaza kutoza kutoza, iwe fedha au mali, mambo yae na mkoti wa mjomba tutanunua.
Anaenda taratibu namna hiyo. Haya sasa, yetu ni macho. Wanazidi kusogea, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kipindi kilichoko hewani sasa ni kipindi cha bibi harusi mtarajiwa anaenda kumtafuta bwana harusi mtarajiwa. Wanaenda taratibu hivyo. Wewe ukimgusa tu unasema inuka ndio wewe. Alafu unamwangalia kweli mwenzio ndio atamfunua. Wewe ukigusa tu hivi, alafu mwenzio anathibitisha kweli ni wewe. Huku Kabengo TV yuko makini kweli. Akimgusa mwenzio anathibitisha hivi kweli ni yeye. Jamani, mfano hiyo pale, mfano hiyo pale. Mfano hiyo pale. Shamba shamba. Kuvuka kote yuko anaangalia hivi kweli. Jamani, hebu tukae, tukae, tukae. Hapo ndo penyewe sasa. Mama we, haya, haya, haya. Yaani anasema Mungu jamani. Uko wapi Paskali mtarajiwa? Paskali usicheke. Paskali usicheke tu jamani, mtoto wa watu anateseka. Kidogo kidogo DJ, kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Hapo ndo penyewe sasa. Wow, saluti imepigwa hapo. Jeni anasema kweli? Anaanza kuangalia kwa makini. Hivi kweli? Wewe Pascal usicheke kidogo tu akuone. Akimgusa tu na wewe uliyoko hapa unaenda unashuhudia kweli ni yeye.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
DJ tulia kwanza, tulia kwanza.
Asifiwe.
Amina. Jamani tusikilize.
Mimi naona hapa mmenipa kapu ambayo siwezi.
Unaona? Unaona?
Yaani nimempa mtihani mkubwa ambao siwezi.
Mtihani mkubwa ambao huwezi.
Maana kwa Jamhuri ya Muungano sijawahi kuona binti anamtafuta kijana.
Aha. Sikiliza nikwambie. Hayo ni utetezi, yaani ni kama mtu yuko mahakamani kila mtu ana utetezi wake, si ndio hivyo? Yaani mimi kama nimempenda Balikwegela lazima namtafuta Balikwegela, nimekupenda. Yaani sio kwamba eti mpaka binti tu, mvulana ndio akutafute, hata wewe. Sio kwamba mpaka mvulana akutafute, hata wewe. Sema tu mkao waliokaa mtafute.
Mimi natamani niwafunue wote ili nimpate wa kwangu.
Amina. Amina. Sasa Jeni, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa gusa yoyote ile. Halafu kwanza mahali ulipokaa kama ni rasi, hujawahi kuingia ziwani. Kama ingekuwa ni rasi, huko kwenye rasi yenyewe. Ila wewe una baha tu. Una baha tu, lakini uko kwenye rasi yenyewe.
Hapana, mimi nawafunua wote.
Hebu gusa yeyote yule tuone. Ndugu naye anasema haiwezekani. Haya sasa. Pascal, usichekepo kidogo. Au kohoe jamani. Sasa funu hapo basi. Gusa hata mmoja tu pale. Gusa mmoja tu hapo, ni kama muda unaenda. Sasa sikiliza nikwambie Jeni, ukikosa kuweka mkono hata kwa yeyote yule, Pascal akifunga pale utampa noti ya shilingi 10,000. Unaona yule mshenga wako jinsi anavyoshapuka. Jamani ndio yani jana yagomenda nyene. Si ndio hiyo? Hebu wewe. Kugwana na wewe nyene. Si unaona nilikwambia uko kwenye rasi. Shida ulikuwa hujaenda ziwani. Kaambiwa kwa kweli, ngoja niwaambie ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji. Njoo. Wacha kwanza kiaje atangulie.
Ya mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka nioe.
Bibi harusi njoo, njoo twende, njoo. Njoo.
Baada ya ndoa, hata baada ya ndoa baby. Kaka kifo kije kitutenge. Hii baada ya ndoa baby.
Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu, na tunakukaribisha sana na Bwana akutangulie. Karibu.
Asante. Basi nipende kuwasalimieni nyote. Kuna unanizidi shikamoni, na wengine tunalingana habari za saizi. Kuna wengine ambao nawazidi na wapa marahaba. Sawa, asante. Mimi muda huu sitakuwa na mambo mengi sana. Nipende kuwakaribisha wote, wageni rasmi, wageni waalikwa na wengineo. Karibuni wote na Mungu awabariki. Sitakuwa na mengi zaidi ya yote. Wakati huu ninafungua sherehe hii, na kufungua hii nitamkaribisha mtumishi atasimama kwa ajili kufungua kwa maombi. Karibu mtumishi.
Sasa muda unaofuata ni muda wa mtumishi wa Mungu Mzee Kanisa, karibu kwa kutufungulia sherehe yetu kwa njia ya ombi. Mtumishi, karibu.
Yesu asifiwe. Sherehe safi.
Amen.
Sherehe safi. Hebu wote wenye furaha tupungiane mikono namna hii. Haleluya.
Amen.
Basi nichukue hii kwa machache, lakini pia kwa maombi. Kabla hatujapata ombi, basi tutaanza na chakula kidogo cha kiroho. Samahani mzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 na mstari ule wa 4, ningeomba mtu mmoja nisomee kidogo hapo. Kuna fungu moja, Wafilipi 4 na mstari ule wa 4.
Anasema, furahini katika Bwana siku zote.
Anasemaje? Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema, furahini.
Tena nasema Wangapi wana furaha kwa ajili ya sherehe hii? Mungu awabariki sana. Lakini fungu lile la 18 kuna kitu pale anazungumza. Kwa nini tuwe na furaha? Kuna nini sasa mpaka tuwe na furaha namna hii?
Fungu la 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na zaidi.
Anasema, Lakini ninavyo vitu vyote na zaidi.
Tena nimejaa tele.
Tena Ndiyo, ninavyo tele.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito.
Aha, huyo ni mtu mmoja ambaye ana furaha kwa kuwa ana vitu vingi, na sisi tuna furaha kwa sababu tuna vitu vingi, tena tunavyo tele, tumepokea kutoka kwa Mungu, lakini pia tumepokea kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Cyprian. Haleluya. Malizia hapo, malizia hapo.
Vitu vile vilivyotoka kwenu,
Vitu vile vilivyotoka kwenu wageni, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu.
harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu, Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wageni wetu sisi tunao furaha kubwa kwa ninyi kuja, tunafurahi sana kwa kuwa mmekuja, na kwa sababu mmekuja mmetuletea vitu vingi kutoka kwenu. Haleluya. Na awabariki sana. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa mwenyekiti ameshafunga sherehe hii, basi niwaalike wote tufumbe macho tuombe. Baba yetu na mfalme wetu, tunakushukuru kwa kuwa siku ile ambayo tuliitarajia kwa muda mrefu imefika. Jina lako litukuzwe. Tumekusanyika mahali hapa katika familia hii ya Bwana Philimoni. Lengo kubwa na madhumuni makubwa, tumekutana familia mbili, familia ya upande wa bibi harusi mtarajiwa, lakini pia familia ya bwana harusi mtarajiwa, ni kwa ajili ya kupongezana kwa kuwa kesho lipo tukio kubwa zaidi ya hili. Jina lako Bwana na litukuzwe. Ombi letu kubwa, tunaomba uruhusu malaika zako watakatifu wafunike eneo hili kwa ajili ya ulinzi, shetani asipate nafasi. Watu wako hawa watakapokuwa wakifurahia kwa ajili ya sherehe hii, utukufu urudi kwako Bwana. Kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nasi, tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe sana. Wabariki wote ambao wamekwisha ingia ukumbini, wabariki wote walioko nje, waandalizi wote wa sherehe hii wabariki, lakini pia bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi mtarajiwa na wengine wote uwabariki Mwokozi. Asante kwa kuwa utatenda hivyo, maana tumeomba kwa utukufu wa jina lako Yesu.
Hey.
Amen.
Tumepata ujumbe kutoka katika maandiko matakatifu. Kabla hatujaendelea sasa, inatakiwa tufahamiane. Muda ulioko hewani ni muda wa utambulisho, na utambulisho huu utaanza kwanza na bibi harusi mtarajiwa. Bibi harusi, karibu. DJ, muandae bibi harusi.
Bwana ni mwema wakati wote.
Kidogo au mna wivu? Acheni wivu bwana, kaisha mpata wake. Kesho ni harale, twende kazi.
Wa kwanza kabisa nawatambulisha wazazi wangu sehemu walipo waweze kusimama.
Haya, wazazi wake rajeni. Wow. Mama hiyo. Hebu wazazi wapigeni mkono msikani. Pigeni mkono, fanyeni hivi. Yeah.
Wa pili nawatambulisha baba mkubwa sehemu walipo waweze kusimama.
Baba zake wakubwa hawa hapo.
Ni wa baba. Tambulisha baba mdogo waweze kusimama.
Haya, baba mdogo huyo hapo. Mnasemaje kwa baba mdogo?
Nawatambulisha baba mkubwa waweze kusimama.
Baba mkubwa ndo huyo hapo.
Sijamuona baba mdogo, mama mkubwa.
Mama mkubwa yuko wapi? Yaani anataka anaposimamisha baba mkubwa.
Baba wadogo wasimame wote.
Haya, kina baba wadogo wasimame
Mashangazi waweze kusimama wote.
wote.
Unajua imekuwaje? Bibi harusi apatikana, bwana harusi hakika amepambana.
Aha, sasa hapo tumejua kuna shangazi wa kike na shangazi wa kiume. Amina, mbarikiwe. Tuendelee.
Nawatambulisha wajomba
Wajomba zake mahali mlipo, wajomba upande wa mao hapo, jeshi kubwa.
upande wa mabinamu,
Upande wa baba hawa hapo na waona. Hebu msimame tuone, simameni, simameni. Niwe wote ni mabinamu. Hapo mwingine ameshiba shiba.
mabinamu upande wa mama.
Mama ndio hawa. Hebu msimame, simameni. Hebu simameni wa binamu upande wa mama. Hawa hapo. Yeah. Tuendelee.
Kaka zangu sehemu walipo wote waweze kusimama.
Wengine naona majukumu eti.
Wajukuu.
Mawifi.
Mawifi muje. Wako kule mbali.
Zangu wasimame.
Haya, dada zake na wadogo zake wote simameni juu. Tuko na Kabengo TV.
Nimebahatika kuwa na wajukuu japokuwa mdogo.
Jamani, ana wajukuu alafu bado hata hajawa na familia, ila ana wajukuu. Mwana wangu kari kuzala ni wazara. Haya, hawa wajukuu wako wapi?
Watoto wangu wasimame sehemu.
Unaona, alikuwa analia hadi na kulia kaacha. Anashangaa shangaa tu. Kabengo TV na yuko makini. Babu zake upande wa baba, upande wa mama.
Upande wa baba,
Upande wa baba.
Wa mama.
Babu upande wa mama. Na wao ni kama wako mbali. Tuendelee.
Nawatambulisha mabesti wangu waweze kusimama.
Hebu mabesti msimame. Hao mabesti hao.
Wa watoto.
Haya, macho ni wa watoto. Wow! Unasemaje?
Naye matroni wangu wa bibi harusi waweze kusimama sehemu walipo.
Matroni. Wow. Na katoto kaika vizuri Kabengo akaone. Si unaona? Alafu wow.
Besti wangu ambaye Bwana asifiwe.
Amina. Wow.
Nawatambulisha marafiki zangu waweze kusimama.
Marafiki wote mahali mlipo. Wow, wow. Nyie marafiki hamtaki muonekane
Zangu waweze kusimama sehemu walipo.
waimbaji. Wengine wako wanalia kule wanawapangusa machozi. Wanasema njema arahishe bado. Haya.
Wazee wa kanisa na wake zao sehemu walipo waweze
Mzee wa kanisa, wazee wa kanisa. Sasa umeambiwa na wake zao. Mama Fibi yuko wapi? Ametoka mama. Ametoka? Basi. Haya. Tuendelee.
Majirani waweze kusimama.
Jamani, majirani wote mmepewa fursa. Mama wewe ubarikiwa, amekuwa wa kwanza kabisa. Amina. Jamani, ndugu mnasemaje kwa majirani? Ndio hivyo sasa. Haya.
Namtambulisha mkuu wa wana wa kike sehemu alipo aweze kusimama.
Mkuu wa wana wa kike yuko wapi? Ametoka. Unawakilisha. Hey, mama anasema hili jopo haliwezi. Ya. Haya, tuendelee.
Nawatambulisha washiriki sehemu walipo waweze kusimama.
Rudia, hawajasikia.
Nawatambulisha washiriki wote sehemu walipo waweze kusimama.
Kanisa la Waadventista katika mtaa wa Mzani, simameni juu. Anawatambulisha bibi harusi. Wow! Wow. Ni MC akiwemo, ni mshiriki wa Mwadventista Sabato, Mwadventista Msabato MC kutoka Rugesi. Twende kazi.
Wa mwisho namtambulisha mume wangu mtarajiwa sehemu alipo aweze
Mungu hamaga makuu. Yaani wewe ni mzee wa tabasamu. Sasa hiyo ndani kesho mambo yakipendeza, tabasamu kuzidi pale, twende kazi. Kesho jamani, ubarikiwe na Bwana. Amina. Jamani, mnasemaje kwa utambulisho huu? Ni kipindi cha utambulisho, tumemaliza utambulisho upande wa kwao na bibi harusi mtarajiwa, na sasa tunakwenda kwao na bwana harusi mtarajiwa. DJ mwenyewe bwana harusi mtarajiwa. DJ tulia. Hilo nalo ni tunajivunia tunapokuwa na vijana.
Mwema na wakati wote wenye furaha tupungiane mikono.
Wow.
Mungu awabariki. Bila kupoteza wakati nitumie muda huu kwa ajili ya utambulisho. Kianza na aliyenifanya niwe hapa, mke wangu mtarajiwa. Kwa majina
Jamani, jamani, mtarajiwa. Hebu simama vizuri, hebu inuka vizuri Kabengo akuone. Kabengo naye kwa heshima.
Hapo mupo? Yeah.
Jina ambao hamfahamu anaitwa Jennifer Philimon Buhanga.
Jennifer Philimon Buhanga.
Naam, hayo ndio majina yake.
Yeah. Ndio.
Na tambulisho wa pili, nipende kuwatambulisha wazazi wangu mahali walipo wasimame.
Wachema hicho hapo. Wow. Amina. Simameni kwanza hamjui. Amina. Hebu
Naam, kwa majina anaitwa Spiani Mzala wa Katale.
Spiriani Munzaro wa Gatare.
Naam.
Ya, na mama
Ama anaitwa Esther Kabengo.
kumbe yuko kwenye TV ya ukoo.
Naam.
Hapo ndo penyewe, twende kazi.
Naam. Baada ya utambulisho huo, nipende kuwatambulisha baba zangu wadogo mahali walipo.
Baba zake wadogo mahali, hao ndio baba zake wadogo. Tuna wakina ustazi pale kwa kweli.
Napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo mahali walipo wasimame wapunge mkono.
Mama zake wadogo, mama zake wadogo, simameni. Wao ndio hao hapo.
Baada ya mama zangu, nipende kuwatambulisha mashangazi zangu wote mahali walipo wasimame.
Shangazi zake mmoja akiwa pale mbele na wifi yake. Hebu msimame, msiwahi kukaa. Mwingine huyu yuko anasema yuko
Nipende kuwatambulisha popote walipo, wajomba wote popote walipo wasimame wapunge mkono.
wajomba zake wote mahali mlipo, wajomba wa kike na wa kiume. Wajomba hawa hapo,
Naam, nipende kuwatambulisha makaka zangu mahali walipo wote wasimame.
kaka zake mahali mlipo msimame. Yule hapo. Hey, tunamuona
Nipende kuwatambulisha dada zangu mahali walipo wasimame,
dada zake sasa, jopo kubwa ile. Wow! Wow! Na hosi karahaza hiyo. Ndio maana na bwana harusi alivyomtarajia. Haya.
bila kuwasahau wadogo zangu popote walipo wasimame wapunge mkono.
Wadogo zake. Wadogo zake.
Yule pale amepunga. Naam.
Sasa huyu anapiga huku anapiga na mkono.
Nipende kuwatambulisha wazazi walezi kwa upande wa imani yangu wapunge mkono.
Wazazi walezi upande wa imani, yani Waadventista wa Sabato. Mzee mwenye heshima zake. Anaingia mzee wa imani, mzee wa kanisa Kabengo TV. Haya, tunaendelea.
Nipende kumtambulisha binamu yangu popote aliposimama.
Binamu mahali ulipo. Wow, huyo hapo.
Lakini pia nipende kumtambulisha mwimbaji mwenzangu kwa majina anaitwa Elda Kingi, simama mkono.
Ndio. Anaitwa nani? Elida Kingi. Kingi. Hey, usifikiri vile Kingi Msukuma kwa Geita hamna. Huyu ni Kingi wa Mzani. Mgese, twende kazi.
Lakini pia nipende kumtambulisha rafiki yangu ambaye tumeambatana pamoja kwa majina anaitwa John Paulo Baraka, simama upunge mkono.
John Paulo Baraka, huyo hapo. Yeye sasa anatembea na vyote. Ukitaka gombo la Yesu unatandikwa hapo hapo. Twende.
Lakini pia nipende kumtambulisha besti yangu upande wa kushoto kwa majina yake anaitwa Alon Bitabo Innocent, simama mkono.
Aaron Bitabo Innocent.
Lakini pia alinishikia mic anaitwa Frank Edward, punga mkono.
Frank Edward punga mkono. Wao vijana hawana papara.
Nahisi kwa utambulisho tukutane kesho.
Unasemaje? Sindikiza utambulisho mtu wa Mungu. Ya kwanza zawadi zetu. Na sasa kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha keki. Wale wote mliojiandaa na keki karibuni. DJ, hebu walete watu kama hao. Twende kazi tukiwa na Kabengo TV.
Jamani, tunaangalia hapo keki zimejipanga hapo, nani aanze nani aache. Ila natamani MC wa kwanza kulimwengeni. Sijui gharama ipo. Haya, sasa muda uliofuata, kabla hatujazifungua keki zetu, inabidi zipate kuombewa, kwa sababu kila chakula kinachotolewa lazima kiombewe. Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, karibu kwa ajili ya kuomba.
Basi niwalike tunapokwenda zuri cha keki, tufumbe macho tuombe. Baba yetu na mfalme wetu, tunakuita tena katika kipindi kizuri hiki, kipindi cha keki. Tunaomba uwe pamoja nasi, zoezi hili lifanyike chini ya utukufu wako. Bariki wote watakaoshiriki keki hii, wape nguvu na afya. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Na ifungue keki yako, mgeuzie hivi, geuza keki inayokatwa. Yeah. Sasa nitakuhesabia 1 mpaka 3, alafu kisha unaifungua. Haya, 1, 2, haya 3, twende. Zoezi lililoko hewani ni zoezi la bibi harusi kufungua keki, na kisha ifungua, kisha anaiweka wazi, na kisha inaanza kuendelea na vipengele vingine.
Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Muda wa kuwasha mshumaa. Bali sasa bibi harusi anaenda kuwasha mshumaa. Ni 1, 2 mpaka 3 anawasha. 1, 2, 3, twende. Sasa ni muda wa kwenda kuikata keki. Patie kisu. 1, 2, 3, twende. Jamani, mnasemaje?
Kuitunza hadi kifo kiwatenganishe, tuwatakia baraka maishani mwenu mdumu.
Muda wa kwanza ni muda wa bibi harusi kwanza anaimimina keki, alafu na wengine tunaendelea. Unaishika na keki, hebu wapatie.
Cha kujaribisha jaribisha mguni
Wapatie keki.
Kipaza sauti cha kupigiwa kelele, kupigiwa kelele.
1, 2, 3, twende. Wow. Ni muda wa bibi harusi kupeleka keki nyumbani, alafu baada ya hapo tena anapeleka nyumbani. Ina maana anapeleka sehemu mbili. Anaanza kwanza anapeleka nyumbani kwao, alafu akitoka pale anapeleka ukweni. Twende sasa.
Asanteni kwa kuja, kiukweli nimependa kampani yenu, nimependa. Asante.
Anapeleka keki na nyumbani na anakabidhi namna hiyo. Mama pokea.
Penzi wangu, si maneno, nakupenda kwa vitendo.
Haya sasa.
Si maneno, nakupenda
Hapa kinachofuata ni wote tunaenda kula keki. Yaani anayejisikia, anayesema kwamba mimi natamani nilishwe keki na bibi harusi, anakuja humu anadumbukiza chochote kile alichonacho, alafu kisha anakula keki, alafu anaendelea huku akiwa na Kabengo TV. Ila sasa kwa upendeleo sasa, muda unaofuata kwanza wataanza angalau na hao watarajia jinsi walivyo pale na suti zao. Wewe matroni wake unaweza ukachukua hiyo keki ukawapelekea wale, wanachukua wanakula, alafu na shemeji mtu yuko pale, wifi mkubwa na kuomba usimame mahali ulipo. Wifi mkubwa na kuomba kaka yako pale, Jeda liko pale. Haya, mpeleke huyo, wapelekee keki wale. Twende. Anarudi mahali pake. Kaka mtu na wewe simama pale mahali ulipo.
Tukate keki pole pole.
Nikikosa hii fursa sasa itakuwa sio yenyewe. Haya, wanarudi namna hiyo.
Asanteni kwa kuja, kiukweli nimependa kampani yenu, nimependa.
Hapa halafu huku akiwa na chochote alichonacho mkononi anaweza akadumbukiza kwenye kitunga. Wewe mama pale unaweza ukashika kile kitunga pale, au kaja ukishika kitunga hivi hapa, wewe sogea pale. Wanaongoza na Nelson akiwa ndani ya suti moja pale, ukiitafuta mzani huwezi kuipata. Haya. Kipindi kilichoko hewani. Jamani, ndugu jamaa na marafiki wote mnaalikwa kuja kula keki. Karibuni, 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 karibuni mle keki. Karibuni, karibuni. Ya, namuona Eric Kingi. Yeye anasema hii kwa jana haitajitokeza leo kwao, lazima niwe nayo. Haya, twende. Karibuni jamani, karibuni, karibuni. Jamani, mnakaribishwa, mnakaribishwa mtiririko mtoto wenu. Hivi mnafikiri leo Jeni akiondoka itajirudia mtoto? Inuka. Mama. Moja moja. Namna hiyo watu ambao wanazidi kubarikiwa namna hiyo wanakuja. Jamani mnakuja. Muje muje. Yeah, nashukuru. Baba mdogo anasema lazima ukumbushe na mwanangu uwepo. Anakuja namna hiyo baba. Jamani wakina mdogo, shangazi, babu yangu uko wapi? Na kaka madada. Na ndugu waliko wote mnaalikwa. Jamani mnaalikwa wote, mnaalikwa, mnaalikwa, njoni. Mama naye anasema hakika hii mwanangu haitajirudia tena hapa hapa. Anasema haiwezekani, ingawa na hao toka nje, lakini lazima. Mama hiyo inapendeza. Baba naye anasema wewe chezea ukumbusho wewe. Jamani, kekile mnafikiri itajirudia hii jamani? Karibuni, karibuni, karibuni. Wow, inapendeza kweli kweli. Baba yangu hapa naye anasema lazima hii haitajirudia, lazima nikimbie nayo namna hiyo. Yeah.
Karibuni, karibuni. Wanakuja namna hiyo, wanasema na sisi lazima tusipite vile. Mama pita huku hivi, mama pita huku. Mama ona njoo huku hivi, njoo, ona njoo huku hivi, najiingiza hivi alafu narudi hivi. Naona huu ndio utakuwa wa mwisho. Kesi yetu inaisha ndio hivyo. Haya, tunaweza tukarudi. Karudi kabisa, amekuja. Wow. Sasa je? Nilisema baada ya hapa ni waimbaji, baada ya waimbaji tunaendelea na masuala ya zawadi.
Ni kama maua yalivyo na harufu nzuri, yanapendeza tena yavutia kwa macho. Ndivyo ilivyo siku ya leo iliyotukarisha hapa, inapendeza tena nayo yafurahisha. Hawa wenzetu leo wamepata heshima kubwa, wamemtukuza Mungu pamoja na wazazi. Pendo hili la ndoa ndiyo hali ya mbinguni.
Wabariki Bwana katika nyumba yao, uwape amani, furaha na upendo, wadumishe kumtukuza Bwana, ili nyumba yao ikawe mbingu ndogo.
Tena Bwana
Uwakumbushe kukarimu wageni, ili nyumba yao ikawe mbaraka kwa wote, wayafurahie maisha yao ya ndoa, ukatukuzwe Mungu kwa nyumba yao.
Mbona wewe?
Maisha ya ndoa wapendwa, ni hadithi ndefu, yana uchungu, misongo, furaha pamoja na makwazo. Yatokeapo hayo, iwe ni wenye akili, uvumilivu na utulivu tawale. Sisi waimbaji leo tunawaombea, muhusisheni Mungu kwa changamoto zenu, upendo, amani viwe juu yenu. Hongereni kwa uamuzi wa ndoa.
Wabariki Bwana katika nyumba yao, uwape amani, furaha na upendo, wadumishe kumtukuza Bwana, ili nyumba yao ikawe mbingu ndogo.
Mbingu ndogo. Uwakumbushe kukarimu wageni, ili nyumba yao ikawe mbaraka kwa wote, wayafurahie maisha yao ya ndoa, ukatukuzwe Mungu kwa nyumba yao. Wabariki Bwana katika nyumba yao, uwape amani, furaha na upendo, wadumishe kumtukuza Bwana, ili nyumba yao ikawe.
Haya, watoto hao ndio.
Uwakumbushe kukarimu wageni, ili nyumba yao ikawe mbaraka kwa wote, wayafurahie maisha yao ya ndoa, ukatukuzwe Mungu kwa nyumba yao.
Mnasemaje jamani? Wapeni amina waimbaji. Sasa.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo. Ndio siku yetu. Haikuwa rahisi tufike leo. Ndio siku yetu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongea moja. Haikuwa rahisi tufike leo.
Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi,
Haya, tulia kwanza DJ, tulia kwanza pale. Ni kwamba sasa wifi mtu yuko wapi? Yuko hapa. Ya, mwingine? Sasa nyie watakuwa wanapokea, halafu nyie na nyie mnapanga, mnapokea vizuri, mnaweka vizuri, kwa sababu hizi zawadi sio kwamba ni za wanapoupa wifi yenu anaambatana nazo kesho. Kwa hiyo lazima muwe mnashukuru, mnapokea, mnashukuru, mnaweka pembeni, ili kusudi sasa ule ushirikiano uonekane na angalau na wao wafurahi kwamba kumbe na wene waje kwa kila, sio ukae tu, umenielewa? Haya DJ twende sasa. Cameraman wangu TV Kabengo. Yaani wavuze wati ni wamenyewe wadi kiruga neza. Sasa na mimi kwenye kiruga sasa nikichanganya mnisamee, watanitofasiri pale. Kwa sababu pangekuwa ni waziza au wakeleo tungeenda. Yaani na wati kuzawadi hatangua baba na mama. Bakavao haza baba mkubwa. DJ umeshanielewa. Bakavao baba na mama haza viongozi vidini, bakavao haza viongozi baba wakubwa, yani wa baba wale mnawahitaji wakubwa abakuru, bababa bakuru na bababa batoi mubishije. Baada yao haza bashangazi, baada yao hacha haza ba mjomba, baada yao haza bakaka wao, baada yao haza bababa wao, badada batoi. Halafu baada ya hapa hao wanaofuatia hata Kiswahili wanakifahamu.
Amina.
Jamani, ambaye uko naye hapa ni MC kutoka Rugese, kanisa la Rugese katika kijiji cha Rugese, kitongoji Rugese, ila mtaa wa Mzani. Ubarikiwe utampata. Kazi jina anaitwa Tereza mjukuu wa Mleke, kwa jina maarufu Mama Akiba. Hao ya. Haya ni jai twende kazi, walete watu kama hao wazazi wao.
Mpenzi wangu teka, panda pole pole hana safari shamba. Mpenzi wangu teka,
Tunamuona baba na mama wako pale. Jamani, nani wa kumsindikiza mama na kumletea? Baba kule yuko. Jamani.
Tudumishe vile vile kama tulivyopanga kule, tukipenda
Kamsaidieni yule mzee.
vile vile, nilisema ndio nawe ukasema
Hapa. Baba anakabidhi vitu namna hiyo. Hiyo. Vitu viwili ina maana cha bwana harusi na bibi harusi. Haya, DJ, tulia kwanza, tulia kwanza DJ. Isahani umwiko mama. Alafu baba, wewe uje kutele babisafirisha wate. Leta mwiko na sufuria mama, twende kazi DJ. Wow!
Familia moja wangu baby,
Ndugu zangu ni wale pale na wazazi wako pale, tumesoma nao
Sawa. Angalau hiyo ndio zawadi anayotembea nayo.
pale kidogo, ukisema ndio, ukisema ndio.
Hiyo hii sufuria angalau. Hata wakimpa mkononi anaweza akasafirisha mpaka kwa wifi kule.
Bibi zako wako pale, sikia vigelegele.
Unaona sasa? Twende kazi. Wewe mzee kwenye mtendo zake basi. Tugende tu, tunasohora. Tugende. Hey, hey, hey. Hey, hey. Wacha tuinge. Hey, hey. Tunadeka kwa baba mkubwa na baba mdogo. Hey, hey.
Yote baby kwa ajili yetu, wacha tuteke.
Kitambulisho.
Alafu kwa halafu sasa baba mdogo. Sawa, tumeona mkono twende. Wanaokuja sasa tunaendelea namna hiyo.
Asanteni kwa kuja hiyo.
Hey, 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 hey. Nasemaje? Mambo si hayo sasa. Shangazi hapa anatoa, wametoa pea kitenge baba na bakuli moja matata pale. Wanasema mtoto wetu angalau. Wanakuja.
Tena mashangazi wengine hawa hapo. Haya, twende, wanaingia mashangazi au ni jopo kubwa, jeshi kubwa sana. Haya, pia hata jua mashangazi wapi? Tunaomba hela ya sabuni. Yeah. Sasa binamu zake na nyinyi vipi? Nyie wamesema nyie mna binamu bado. Mwamu hai. Mwamu hai hela ya sabuni. Umeshampa? Ah, kama umetoa sawa. Kwa sijaona. Haya, wanasema hawa ni mashangazi. Upo hivi kweli? Wewe mpe kama. Jamani, hao nilio waruka wakifika wataniambia kwa sababu wewe cheza mtoto wewe. Wow. Mambo si hayo. Wakina mjomba hao ni jeshi kubwa kweli. Nimemaliza hawa. Ninaokuunga nao sasa ndio wenyewe wakina kaka mtu. Kaka na madada. Karibu. Hebu leta kibao cha kaka na dada sasa. Twende kazi DJ. Hey, hey! Makaka na madada hao sasa. Hey, chezea kaka wewe. Kaka mambo. Unakuja kutoa zawadi kwa dada. Haya karibu. DJ tulia kwanza. Tulia kwanza. Sasa walioko hewani ni akina kaka. Hapa tulikuwa tuko kwenye kipindi cha programu ya utoaji wa zawadi, tumeshamaliza kwa wazazi kule, sasa tunaenda kwa watoto. Ina maana hao wale ambao wako kwenye ratiba kwa sasa ni kaka zake pamoja na dada zake na bibi harusi mtarajiwa. Twende kazi DJ.
Asante. Mimi nitampa jembe na panga, ila nampa pesa atanunua mwenyewe.
Naomba maiki huko, naomba maiki.
Asante.
Jembe umetenga shilingi ngapi? Kwa sababu
Jembe huwa ni 6,000, mpini 1,000.
wewe tulia.
Haya. Tufanye 2,000 sawa? Ndio. Panga 5,000.
Ni jembe moja, majembe mawili.
Okay. Okay.
Ni majembe mangapi?
Weka majembe mawili.
Yeah. 12,000, 10,000 na ongeza 4,000, 10,000 na ngapi?
12,000. Ilikuwa ndio.
16. Weka panga shilingi 7,000, 21,000.
Ndio. Asante.
Sasa
Nimetenga 20,000. Nimetenga 20,000.
20,000. Kwa hiyo nani nyingine ataiongezea?
Hiyo itaongezewa tu.
Nani ataongeza?
Utaiangalia itaongezewa.
Ngoja kwanza nikuulize, mtoto alivyo mzuri hivi.
Ndio. Ndio.
Hebu mpe kwanza hiyo ya majembe tuone. Mpe hayo majembe.
Asante. Asante.
Haya mpe hayo majembe tuone.
Nipe dakika mbili nikailete nikabidhi.
Kimbia.
Haya, asante.
Haya.
Bado kuna mdogo wangu anakuja, lakini wakati anakabidhi afu nakuja.
Yeah, sio tunataka vitu vizuri. Haya, wote hao, wote huyo anayekuja. Haya. Huyo mdogo mtu njoo kabisa. Wewe hivi huko. Hivi hapa kwangu. Haya, tulia kwanza. Huyo dada yako tunafurahi umempa ndoo, umempa beseni. Sasa hiki chombo kilivyo kizuri hivi hakina doa. Unategemea kikachanje kuni porini? Kiza kupata kugana nyani na uanze kuisha na Pascal ya mkubishi. Kweli makofi. Leta hela ya mkaa. Hela ya mkaa weka kule. Weka huko.
Cheza hapo, anakuja, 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 anakuja. Cheza dada wewe. Tulia kwanza, nyie jopo tulia hapo, tumalizane na kaka. Tulisema ni ziko wapi?
Asante.
21,000. Yeah.
Haya, twende, umesema?
Ni 21,000. Kuna majembe mawili, pini miwili, halafu pa jumla 21,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa
Asante. Shika maiki.
hii thamani ya majembe inaenda kabisa kwenye mkoba, kwenye begi kule, thamani ya majembe huko.
Na ya kugusa mkononi.
Shinda hapo sasa. Sasa kaka, umemgusa mkononi, unamwagaje? Wacha we.
Asante. Kumwaga? Tamwaga kesho.
Unafikiri utajificha wewe rafiki yangu?
Live ni live.
Yeah. Haya, twende tunaenda namna hiyo. Hawa wanaokuja sasa ni dada zake. Jopo kubwa. DJ, twende kazi. Washa, namuona dada Tege hapo. Mambo si hayo sasa. Wanakabidhi sasa. Wanashusha chini, wanaanza moja kwa moja. Baba we, ye baba, ye baba. Zinakabidhiwa namna hiyo. Haya. Wanakabidhi shuka moja yenye maua matata pale jeupe. Wanasema mdogo wetu au dada yetu tunakupa namna hiyo. Haya, tunakabidhi namna hiyo. Yaani wala hata msihangaike na kukunja, wapo wanaokunja. Huo wapeni tu, hao wapo wanaohangaika na hivyo. Kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi kusudi Kabengo TV apate namna ya kuwachukua. Haya, vinamkabidhi pale. Wanaviweka moja pale pamoja na ndoo. Vinasafiri namna hiyo. Hapo mnasubiri sasa kumpa mkono, mnaenda. Wana hizo presi ziko hapo namna hiyo. Zingine dada mtu ana presi hizo hapo. Jamani, wana vitu vingi kweli. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo. Wow, wow, wow. Moja hapo niwaambie sasa. Wewe bado mbishi. Mzee tulia kwanza. Wewe tayari. Huko mnakabidhi zawadi zao. Njoo. Nataka kuwa mtarajiwa kama huyu. Sasa ngoja niwaambie, dada yenu mmempa besenti mama. Mama hayi viza. Dada Tege ni naye injinia mkubwa. Njoo hapa. Fanya haraka. Mwili kama huu hauwezi ukayumba hata siku moja. Hela ya bofu haiwezekani. Tafuta hata mtu yote yule. Hivi kweli mnavyong'aa hivi? Wanasema jamani, ngumaho yeye. Na sisi tunasema haya, mkamatieni mkono hivi mnachukua picha kwa namna hiyo. Humo humo walikuwemo na wadogo zake. Kama kuna wadogo zake waliobaki bila kutoa zawadi, mnakaribishwa. Wadogo zake, wadogo zake. Haya, baada ya hapo wanakuja kwaya ya Uamsho. Kwaya ya Uamsho, baada ya kwaya ya Uamsho wanakuja wana wa kike. Baada ya wana wa kike nitawajulisha ni kipi kinaendelea. Haya, ambao tuko kwenye kipindi cha zawadi, kipindi kilichoko hewani kinachosikika basi wenyewe mtazamaji, nakwambia kwamba tumeshafikia katika kipindi cha zawadi na hatua tuliyoifikia tunaenda kwenye kwaya ya Uamsho kutoka Chemchemi. Karibuni. Baada ya kwaya ya Uamsho wanakuja wana wa kike. Baada ya twende kazi. Wanakuja na sawa, wanasema pokea mama.
Huwezi ukampata. Na mtu mwingine yuko pale. Jamani, mambo yanazidi kupendeza, mnasemaje? Jamani, kwetu kule mnasemaje? Mambo yanazidi kupendeza hivyo. Huku wana wa kike na wao wakijiandaa. Kutoka kwa mkuu wetu wa kwaya ya Uamsho. Wamemaliza zawadi zao, sasa wanaenda kwenye wosia wao kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sisi waimbaji wa kwaya ya Uamsho tunayo furaha kubwa sana, japo imechanganyana na huzuni, maana binti yetu Jennifer anaondoka, anatuacha ukiwa kama waimbaji wa Uamsho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii nayo haina budi kutokea. Basi tunalipokea kama lilivyo, maana Mungu amepanga hivyo.
Ila kwa inaMC wao ni raha.
Binti yetu Jennifer ni binti ambaye anayemcha Mungu, anapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika shughuli mbalimbali za kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi anapoondoka kuelekea katika kanisa la Rugese,
Ndio.
washiriki viongozi wa kanisa wa Rugese tunawakabidhi binti huyu, tunaomba mlee kimwili, kiroho, muendelee kumtumia katika kazi ya Mungu.
Ndio. Amina.
Lakini pia ni muimbaji wetu, ni muimbaji wa sauti ya pili.
Ndio. Ndio.
Sisi tumepata pengo kubwa. Basi huko anakokwenda aendelee kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amina.
Asante.
Sisi tunasema asante. Kwaya na MC wamepata chombo na sauti ya pili. Wao chezea wewe, Rugese wewe. Haya, twende kazi sasa. Jamani, hao walikuwa ni waimbaji kutoka Uamsho, na sasa wanaofuata ni wana wa kike kutoka kanisa la Chemchemi. Karibuni. Wacha. Haya sasa. Haya sasa. Wanakuja namna hii na watoto. Mambo yanapendeza namna hiyo. Mchopo kubwa kweli. Wacha. Wana furaha lakini ndani yake kuna huzuni ndogo kali. Utafanyaje? Ndio hivyo hivyo. DJ unaweza ukatulia kwanza. Kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha zawadi, na sasa wametoka wana wa kike kutoka katika kanisa la Chemchemi, na sasa wanaofuata ni mabinamu zake pande zote, wa mjomba na kwa shangazi, wa kike na wa kiume. Hivyo DJ walete watu kama hao. Twende kazi DJ. Wanaokuja hao ni binamu zake kike na wa kiume pande zote, kwa mjomba na kwa shangazi. Wanampa zawadi binamu yao namna hiyo. Wao. Chezea binamu yao. Binamu zake wanakaa namna hiyo.
Nyie muamke mpokee begi. Mwalimu wako ndio mtwalile mu mashashi. Wewe. Bwana anasema rafiki yangu aweza akasafiri kwenye gari akiwa na shangazi Ukerewe. Wanamkabidhi wifi mti namna hiyo. Wow! Jamani, wifi ubarikiwe. Pia tunakwambia kesho tukute kwenye vifungasha humu. Alafu patie mpango usihangaike. Wanaofuata ni wifi zake, yaani wake wa kaka zao, wake wa kaka zake wanaofuata fuata katika zawadi ni wifi zake, yaani maana kaka zake, wake zao na kaka zake. Ndio hiyo. Wifi mti, wifi. Hao ndio shemeji zake wanatoa zawadi namna hiyo. Na wifi zake na vitu viko ukingoni. Tunaomba kuja kutoa zawadi zenu ili kusudi sasa tuendelee na mambo mengine. Kipindi kilichoko hewani, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni kipindi cha zawadi, na sasa tunakwenda kwa wageni waalikwa. DJ, twende kazi, waleta wageni waalikwa. Jamani, wageni waalikwa wote. Yaani tembea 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 hapo tayari wewe umeshafika. Wageni waalikwa namna hiyo. Unapita unaenda hivi. Hao ni wageni waalikwa wanatoa zawadi zao. Bado wana mgeni mwalikwa unapita hivi hivi, unakuja hivi alafu unarudi hivi. Njoo hivi unawashika mkono alafu unaenda. Unatoa huku unashika mkono unaenda. Jamani, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha zawadi, na sasa tuko kwa wageni waalikwa. Wewe ulioko huko nje unayetegemea kutoa zawadi zako, sasa tuko ukingoni kabisa. Unaenda unaona? Wow. Unawashika mkono, unashika mkono namna hiyo, unashika mkono na mzee wa kanisa. Unachezea hiyo ngazi wewe. Mzee wa kanisa akiwa mbele anawaongoza mafundi mitambo. Kama ni mashasha moja. Wanawaona namna hiyo, wanampa mkono namna hiyo. Mle wa nyuma kaka wazee wangu wanakuja namna hiyo. Unamshika mkono namna hiyo, namna hiyo, inapendeza. Inapendeza. Jamani, mlioko huko sasa ndio tunaenda ukingoni namna hiyo sasa. Mzee mdogo mdogo. Sasa tunapoenda kuhitimisha zawadi zetu, bibi harusi mtarajiwa anadai kwamba lazima na mimi mtarajiwa wangu nimpe kazawadi, siwezi wengine wote wakatoa zawadi, mimi nikashindwa kumpa zawadi. Sasa naye anaandaa zawadi yake, anaenda kumpa bwana harusi mtarajiwa. DJ twende. Tumbo namna hiyo wakiwa na zawadi. Jamani, ninasemaje?
Kwa ajili ya zawadi. Sasa kila anayefuata ni muda wa mpambaji kutoa zawadi zake. Karibu mpambaji. Ananiambia ni mpambaji wa bibi harusi. Watoto waende wakakae. Karibuni. Hapa kwa ajili ya hosia ya mtoto wao. Tunaanza na mama kisha tunakuja na baba. Haya, twende.
Namuaga Jenifa aende akazae matunda mema, waishi na mume wake vizuri.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Jamani, si mseme amina huko. Yaani aende wazae matunda mema, alafu nyewe mnacheza. Wewe baraka zinaanziaga hapa kwa baba na mama. Twende baba wa Hego.
Huyu mtoto wangu Jenta amenifurahisha sana.
Ndio. Yes.
Namuombea yani azae mapacha kama mimi.
Amina. Baba, nenda sasa upige mapaa picha. Picha sasa. Sasa je? Haya, kama
Shangazi wangu huyu amefurahisha kijiji kizima.
wako
Amependeza sana sana mara 10. Aenda kajenge mji kama mimi nilivyojenga.
Amina.
Tena nimefurahi sana huyu shangazi wangu ambaye tunazaliwa tumbo moja na kaka. Mama alikufa nikabaki ninamlea huyo kaka yangu. Nilikuwa nasoma darasa la 4. Hiyo darasa la 4 nilikuwa naenda shuleni ninamulaza kwenye kitanda saa 4 na kwenda nyumbani nampatia chakula akiwa
Shangazi ana ujumbe mzito.
Namulaza tena kitandani naenda shuleni mpaka nimefikia kiwango cha darasa la 7 nikatoka shuleni. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu amenipa kipaji hiki.
Amina. Ego, urakoze nawe.
Aenda kajenge kama nilivyojenga na mimi.
DJ kwanza. Jamani, hiyo ilikuwa ni moja kali. Yaani anamlaza kitandani, anaenda shule, halafu anarudi kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 7 kwa kizazi cha leo hii. Nani anaweza kufanya jambo kama hilo? Huyu mama abarikiwe. Nimeambiwa mkajenge kama alivyojenga yeye. Wanapomwambia Jeni, na wewe unasikia. Na hata tuavutishije ukazane mfunatu na kuweka mimba mkuu wako. Unanitambua tu. Jeni, ubarikiwe bani kwao na bwana harusi kwa mzee Cyprian Munzara wa Katale. Sasa tunapofunga hivi, tunaomba maharusi wetu mrudi huku ili kusudi tuweze kumuita mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akiwa wanaenda hivi, na wewe unakuja kwa ajili ya kutufungia kwa ombi, kisha tuanze prosesi zingine. DJ, twende.
Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utagawa? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoweza kutoa iwe fedha au mali, mambo yaende. Na mkoti wa mjomba, kanga ya shangazi nayo iwepo.
Safi.
Wangapi wana furaha punga mkono namna hii? Haleluya!
Nzuri kabisa.
Je, anapendeza hapendezi? Wanapendeza hawapendezi? Pendeza. Basi hii wanaita ni send off.
Yeah.
Ni sherehe ya kumwaga binti ambaye anatarajia kufunga ndoa kesho.
Yeah.
Tumeshapata matangazo saa 3, wote jinsi tulivyo hivi na wengine waambieni wote tuwepo kanisani, kwenye kanisa hili la hapa la Wasabato upande wa Chemichemi. Kwa hiyo wote tuwepo pale tushuhudie sasa namna ambavyo vijana wetu wanavyofunga ndoa. Bwana asifiwe.
Yeah. Amina.
Wote tuamke mapema, tuvae vizuri, hata kama huna cha kuvaa, wewe amka tu na kwenda pale, utakuta watu wameshajipanga pale.
Ndio.
Kwa hiyo tusipoteze muda kwa namna tulivyopangiwa na viongozi wetu.
Yeah. Ndio. Amina.
Nipende kuwashukuru sana wote ambao tumeshirikiana kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Bwana awabariki. Muda wenu ambao mmeutumia kwa kweli haupotei bure, Mungu atawalipa. Basi baada ya kusema hayo, nipende kualika wote tufunge kwa ombi. Tufumbe macho tuombe. Mfalme wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nasi, pamoja na mapungufu yetu yote tuliyo nayo, pamoja na kuhitilafiana. Mkono wako wenye nguvu haukutupungukia katika sherehe hii.
Amina.
Jina lako litukuzwe sana.
Amina.
Tunakuja mikononi mwako sasa, tunaomba utupokee.
Amina.
Pokea wote ambao wameshiriki katika tukio hili.
Amina.
Neema yako isiwapite bure.
Amina.
Vitu vyao walivyovitoa kwa ajili ya zawadi kwa binti na kijana wanaotarajia kufunga ndoa kesho, Baba uwajazie.
Amen.
Ukarimu waliouonyesha waendelee kuonyesha hata kwa watu wengine.
Amina.
Muda huu na masaa haya tunawaombea vijana wetu ambao kesho watafunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Mkono wako wa baraka usiwapungukie, na neema yako endelee kuwa pamoja nao.
Amina. Amina.
Lakini pia wazazi wao tunawaombea, amani yako endelee kuwa pamoja nao.
Amina. Amina.
Siku ya kesho iwe ya pekee katika maisha yao, kwa kuwa itakuwa ni sherehe kubwa ya ndoa.
Amina. Amina.
Sasa tunapohitimisha, tunakwenda kwa ajili ya zoezi ambalo ni la chakula.
Ndio.
Tunaomba utubariki Bwana.
Amina.
Kibariki hata chakula hicho ambacho watu wanakwenda kukitumia, kiweze kuwapatia afya iliyo njema katika miili yao.
Amina. Amina.
Asante Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amina. Tumeaisha sherehe yetu namna hiyo, tumeshaomba, tumeshamaliza. Lakini katika sherehe hii ulikuwa naye MC Tereza mjukuu wa Mleke kutoka katika kanisa la Rugese la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Mzani. Hata ukimpenda, sio sherehe za Kisabato tu, sherehe zozote zile, ili mradi ziwe zinamtukuza Mungu. Ukimhitaji zaidi kwa namba inayoanza na 076 27 34 42 mwisho 3, 0762734423. Kwa mawasiliano hayo utaweza kumpata ni kipi ambacho anaweza akakusaidia katika sherehe yako, katika upambaji keki pamoja na MC yuko Dabo, lakini nyuma yake tulikuwa naye kameramani anaitwa Kabengo TV. Jamani, ubarikiwe na Bwana.